Nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kuniwezesha kuyasema haya machache nitakayoyasema siku ya leo, nikiwa kwenye maktaba yangu ambayo iko Magomeni Usalama. Tunaomba Mungu ajalie ofisi yetu ya Mbezi ikamilike ili makao makuu ya ofisi yetu ihamie Mbezi. Kwenye maktaba yangu nimekuwa nikitoa ushauri kwa baadhi ya watu wanaonitafuta kupitia mitandao ya kijamii, YouTube na kadhalika. Lakini watu wanaonisikiliza kupita kwenye redio, nikialikwa kutoa ufafanuzi wa yale ninayoulizwa katika safari yangu ya maisha. Lakini leo nianze kusema mambo mawili muhimu. Tulishauri mtu aanze kunywa maji lita 1, na anakunywa saa 12 asubuhi, anakunywa saa 12 jioni. 4A9 anakunywa saa 2 asubuhi, anakunywa saa 2 usiku. Unapotanguliza maji, na hatukuweka maji kwa bahati mbaya, tuliweka maji kwa sababu asilimia kubwa katika mwili wa mwanadamu ni maji. Hata ukitizama historia ya dunia, asilimia kubwa ni maji. Na kwa mujibu wa imani yangu, Mungu anasema amejalia kutokana na maji kila kitu ikapata uhai. Kwa hiyo maji ukiyatumia vizuri yanatija katika safari ya maisha yako, kwa sababu ni moja ya kiungo muhimu katika mwili wa mwanadamu. Hata wakati tunatafsiri nini maana ya 4A9 kwa kuweka 4, tukidhamiria tumeweza kutengeneza dawa ya 4A9 yenye uwezo mkubwa wa kuzifanya protini za mwili ziweze kufanya kazi kwa ufanisi. Tulizingatia uasilia wa mwanadamu ni vipengele vinne. Mwanadamu kwa history tunayoisoma kwenye vitabu kaumbwa kwa udongo. Lakini udongo ni mahali panapoishi viumbe. Lazima kuwe na hewa, kuwe na maji, kuwe na joto. Na mwili wa mwanadamu uko hivyo hivyo. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu umeufungamana na vitu vinne. Ukihamisha falsafa hiyo, tafsiri yake mwili wa mwanadamu una protini, yani una virutubisho unaofanya mwili wa mwanadamu ukae sawa sawa. Kwa virutubisho hivyo vikipungua katika mwili wa mwanadamu, mwanadamu anaanza kupoteza afya yake, siha yake kwa lugha nyingine. Afya yake inaanza kutetereka. Kwa hiyo tulivyoleta 4A9 tulikuja kuhakikisha tunaimarisha mfumo wa kinga. Kinga zikiimarika, maana yake protini zote zile zilikuwa zimepotea zitarudi. Ndio maana tunafanya yale ambayo wenzetu wanalalamika, T.R.Msigwa anawaponda madaktari, T.R.Msigwa anafanya hivi. Ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo, lakini sisi hatuna dhamira ya kumponda mtu yoyote. Dhamira yetu ni kuhakikisha Watanzania wanaijua 4A9, Watanzania wanaijua 4A5, lakini Watanzania wananeemeka au wananufaika kwa kutumia dawa ya 4A9. Na dawa ya 4A9 unatumia saa 2 asubuhi. Mfuniko ule unaweka kwenye uji ambao umeandaliwa na unga aina fulani, na ukikosa aina ya unga huo ambao tumeorodhesha pale kwenye boksi, inabidi utumie dona. Dona, uji ukishawiva vizuri jikoni unaweka kwenye kikombe kikubwa ambacho tuta printi boxi sasa kwenda katika mfumo wa biashara, tutaweka aina ya kikombe kile na gramu zake, ili uweze kujua ni kikombe cha aina gani. Lakini magi kwa lugha fupi, mtu anachanganya vizuri, anakunywa ukiwa wa moto na anakunywa tena ikiwa wa moto saa 2 asubuhi na saa 2 usiku. Kwa hiyo utaratibu wa 4A9 uko hivyo. Katika kuendelea kutafakari kwa kina ili kutimiza ndoto yangu kwa ufanisi, baada ya kuona yale niliyoyaona kwenye damu ya mwanadamu, na hii naizungumza kila mara, naigusia kwa sababu kuu moja tu. Sababu kuu moja tu, watu wengi wamepoteza matumaini ya kuishi. Watu wengi wamekosa mawasiliano mazuri ndani ya familia. Watu wengi wamekata mawasiliano Kwa sababu ya mistari miwili tu. Mmoja unatambulisha kuwa wewe ni positive, mwingine unatambulisha kuwa wewe ni negative. Kwa hiyo sasa tunachokifanya au tulichofanya baada ya kutafakari kwa kina, tukaona ukitumia 4A5 na ukatumia 4A9 unamrejeshea muhusika kwa amani zaidi na kwa haraka zaidi mafanikio aliyoyapoteza katika muda mrefu sana. Tatizo ni moja tu. Tatizo ni moja, na nilikuwa na tafakari nikasema tumeiomba sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tutumie lugha ya kistaarabu wakati haujafika. Wakati ukifika wao wanaweza wakatutafuta na tukachukua hatua tukafanya vitu ambavyo tunaweza tukavifanya. Lakini nikimaliza ziara yangu fupi nitaomba baada ya kutengeneza fomu maalum, nitaomba wale watakayekuwa tayari kujitangaza kabla na kujitangaza baada. Wakikubaliana hilo, tutatoa msaada huo kwa watu 10 ambao sisi tutagharamia kila kitu. Wao kazi yao ni kutumia dawa tu bure kwa watu 10, na dhamira kubwa kuandikishiana kuwa wakifanikiwa watazungumza wazi kwenye mkutano wetu na vyombo vya habari. Wale watakaokuwa tayari, Mungu akinirejesha salama kwenye safari zangu, basi tutafanya hivyo. Na kufanya hivyo ni kuzidi kuwaelimisha Watanzania, na Watanzania wamepoteza imani kwa watu wengi kutokana na changamoto zinazowakuta. Juzi nilikuwa nalalamikiwa na mtu mmoja kutoka Arusha. Anasema kuna mtu kwa Arusha ametangaza, tumekwenda kwake, hakuna kitu chochote cha maana tulichopata, tija yoyote ile ilikuwa haipo. Lakini kuna mtu mwingine yuko kwenye Instagram kaandika masuala ya HIV, tumemfuata, dawa ni 800,000, lakini tumelipa sisi 400,000 ya kuanzia, simu hapokei. Kwa hiyo wakati mwingine tunashawishika na wewe T.R.Msigwa, kutokana tunavyokusikia, unavyoongea, unatuamanisha, unafanya vizuri, lakini changamoto inakuwa hiyo. Na mimi niseme maneno machache juu ya changamoto unazozisikia. Kila Mtanzania anajua alipotoka, alipo na wapi anaelekea. Ushauri wangu kwa hilo, fanya utafiti kwanza mdogo utakaokuridhisha kuwa unaenda kutana na fulani. Je, yuko makini? Kwa maana anafanya anachojua, anajua anachofanya, ni mwadilifu kwa kiwango gani? Na hii sio tu kwenye mambo haya ya tiba asili au tiba mbadala. Changamoto zipo kwenye kila kona, hata hizi ndani ya hospitali zetu kuna changamoto nyingi tu, bahati mbaya au nzuri hazizungumzwi. Changamoto leo nilikuwa natoka nyumbani kwangu, mtu ananihadisia akapewa kaputi imezidi kiwango, yule mtu kafariki dunia. Sasa ni sawasawa na mtu ambaye aliua mtu. Ni kwa sababu gani? Ni ubinadamu. Sisi watu wa imani tunasema wakati umefika, lakini changamoto, kazi yote anaifanya mwanadamu lazima iwe na changamoto. Wajibu ni kuwa makini, wajibu ni kufuatilia kitu kwa umakini, lakini kuwa na imani ya kutafuta ufumbuzi wa tatizo lako katika safari ya maisha yako. Kitu cha msingi ambacho nachokiona mimi kinaleta shida kwenye jamii, lakini huwezi kukilaumu kwa sababu kuu moja tu. Wewe una uwezo wa kupata hela ya kula, lakini kuna mwingine hana uwezo wa kupata hela ya kula. Wewe una uwezo wa kufikiria kazi ya kufanya, kuna mwingine hana uwezo huo wa kufikiria kazi ya kufanya. Kwa cha msingi ni kuendelea kwanza kujiuliza kwa nini mtu huyu amepata matatizo haya, na mazingira ya upatikanaji wa tatizo hilo ukoje, na namna gani ya kuweza kumsaidia mtu wa namna hiyo. Hilo ndio jambo zuri zaidi ambalo unatakiwa ulijue katika safari ya maisha yako. Kuna mwingine kama vile yuko ndani ya pipa la grease, kila anaposhika anatereza, kila anaposhika anatereza. Anaona njia pekee ilobaki ni kwenda kuuza mwili wake, na akipata 10,000, 20, hafikiri madhara yanayotokana na kazi hiyo, kwa sababu ana njaa. Si tunasema njaa ya kichwa ni mbaya zaidi kuliko njaa ya tumbo. Njaa ya kichwa inaweza kukupelekea uuze figo lako, Uze hata kiungo chako, kwa sababu kichwa kimeshapoteza network kwa lugha ambayo inafahamika, yani umeshindwa kuelewa ni kitu gani unachotaka kufanya. Dhamira ya mazungumzo yangu haya mafupi ni kuwataka Watanzania na wasiokuwa Watanzania kuwa na tahadhari sana katika safari ya maisha. Hilo la kwanza, lakini la pili, lazima tutafakari kwa nini tuko hapa, kwa nini tuko hapa na tunawezaje kutoka hapa ili kwenda mbele zaidi. Muda mwingi wa kutafakari ndio njia pekee inaweza kukufikisha katika malengo. Lakini mimi naamini nchi nyingi za Afrika zina imani mbili tu. Kuna Wakristo, kuna Waislamu na kuna watu wanaamini mizimu na kadhalika, lakini walio wengi wanaamini hizi dini mbili. Kwa hiyo ni vyema ukamtanguliza Mungu wako mbele ili uweze kupambana na changamoto zinazojitokeza. Yaani uwe na msaada wa kuweza kufikia katika malengo unayokusudia kutokana na changamoto unazokutana nazo katika safari ya maisha. Kwa hiyo ni vyema ukajua ulipotoka, ulipo, wapi unaelekea. Ukifanya hivi kwa ufanisi, tafsiri yake utafika salama katika safari yako ya maisha. Huwa nasema na niseme tena kwenye kipindi changu cha leo, maisha ni pale unapozaliwa na mwisho wa maisha ni pale unapoondoka duniani. Haya unakutana nayo katikati ndio maisha. Kwa hiyo lazima ukutane nayo kwa sababu ndio maisha ambayo unatakiwa kukutana nayo. Kwa hauna njia ya mkato kutoka hatua A kwenda hatua B. Ni vizuri ukajua unachofanya na ukafanya unachojua. T.R.Msigwa, namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nitaendelea zaidi katika maisha yangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naamini haya ninayoyafanya yana msaada na baraka za Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunakwenda. Watu wanataka kujua tu hatima hii kitu ni ipi na changamoto hizi ni zipi au hapana, usipate pressure ya bure. Wewe tulia, utafanikiwa tu, na kama hukufanikiwa utaona Msigwa anavyofanikiwa, kwa sababu ametengeneza barabara ambayo watu wengi, wanasayansi wengi hawaikubali, lakini ndio inayoleta furaha na faraja kwa watu walioishi na maambukizi ya virusi vinavyotoka. Wanapata faraja kubwa sana na matumaini mapya sana. Kwa hiyo ni kitu kinawezekana. Ni kusihi na ni kuhamasishe, usikate tamaa, usichoke. Igeni mwanasiasa ambaye mimi simkubali sana. Kila wakati wa uchaguzi anaangushwa Zanzibar, lakini bado anaendelea mpaka kafa, hajatimiza malengo yake, lakini yuko katika safari ya mapinduzi. Safari ya mapinduzi inahitaji uvumilivu wa hali ya juu, ukomavu wa hali ya juu, uwezo mzuri wa kufikiri ili uweze kufikia katika dhamira tunayokusudia. Naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema, na nikualike endelea kufuata vipindi ninavyovizungumza. Naamini jawabu limekamilika. Namna gani ya kuliwakilisha kwenye umma ndiyo tunakwenda taratibu, lakini kwa 100% tunasema tumefanikiwa na tumeweza. Hili ndio jambo tunatakiwa kulisema na kumshukuru Mungu, na tutaendelea kulisema ndani ya Tanzania, tutaendelea kulisema nje ya Tanzania kwa sababu ndio kweli. Na bahati nzuri 4A5 iko salama, 4A9 iko salama. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ambayo inatufanya tusifikie katika lengo. Kikubwa ni kumtanguliza Mungu mbele na kumuomba Mungu atuwezeshe tufikie katika dhamira tunayokusudia. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.